Kwanza kabisa kama unaangalia hii movie hakikisha uko peke yako. Sasa hapa ni mwamba mmoja ambaye ni bosi wa Udemu, na Udemu amekuwa akimtaka kinoma. Basi walibebana hapo, kila mmoja hisia zikiwa ziko mbali kinoma, na ikiwa huyu mrembo ameitaka mwenyewe. Mchizi akaona sio kweli, kwa nini nisikupe unachokitaka? Basi akambeba na kumpeleka kwenye kochi na mambo ya mipinduko yakaanza. Ungana na mimi mtu wangu, twende pamoja. Mimi naitwa Buda Aid. Kuna huyu mrembo anashindwa kulala usiku huu kisa sauti za ajabu, watu wakipinduana katika chumba kinachofuata. Huyu anaishi na rafiki yake ambaye anaitwa Hazel. Hazel ni msumbufu kinoma, na hapa sio kwake, ni kwa huyu binti anaitwa Sims. Hii ni asubuhi. Hazel anaagana na mtu ambaye alikuwa anafanya naye mauchafu usiku. Baada ya kuondoka, anakuja katika chumba cha Sims. Sasa anaanza kumsumbua Sims kinoma. Na kwa nini anamsumbua? Ni kwamba anataka ajue jina la mwanaume aliyelala naye jana usiku. Sasa Sims akabaki anashangaa, umekuwa ukilala na mwanaume wiki mbili na humjui hata jina lake. Ndiyo, lakini kwa anamuita jina fulani ambalo sio lake, na anashangaa alikuwa anaitika. Hazel ni muhuni kishenzi. Yaani kwanza waga hana tabia kukumbuka mwanaume aliyelala naye, hata jina wala nini. Yeye akikutamani tu ni tuondoke. Hazel hapa anaishi kwa huyu rafiki yake, na yeye amekuwa akitafuta kazi kwa muda mrefu wala hapati. Kinachoishia ni kugombana na mabosi wake. Leo ameingia huku kufanya interview. Wakati interview inaendelea, kuna mwamba mmoja anaingia. Ni mtoto mdogo sana, lakini Hazel akamtamani kishenzi, akaanza kumwangalia kwa jicho la kumtamani. Na huyu mchizi kaingia moja kwa moja kwa huyu Maza, kumbe ni kibenteni wa huyu Maza. Sasa amemkisi huyu Maza na akaondoka. Hazel akabaki anamuuliza huyu Maza kama ni kijana wake, huyo ni mume wangu. Oh, ni mzuri. Hazel akaanza kutoa maneno ya tamaa. Maza alimfukuza kishenzi pale na akamwambia atoke katika ofisi. Hazel akainuka akiwa na aibu kinoma. Sasa Hazel baada ya kuharibu katika ile interview, anamwambia rafiki yake amepata interview nyingine. Hapo wakati anafika ili kuingia kwenye interview, anakutana na mwamba mmoja smart. Hazel kama kawaida akamtamani kishenzi yule mchizi. Sasa Hazel tena anaenda kuharibu, kwani amefika kwa kuchelewa sana. Huyu Maza anamwambia tayari washafanya wenzio interview wote washamaliza, labda nikutafutie sehemu nyingine uende kama msaidizi tu au secretary. Hazel akakataa akasema mimi nimesoma degree ya marketing, siwezi nikawa secretary. Maza akamwambia sasa sikia, unachokitaka sisi kwetu hawezi kukusaidia. Kwa hivyo sasa utachagua uendelee kubaki nyumbani au uje ufanye hiyo kazi. Hapo nimefanya tu kukusaidia. Basi hii kazi Hazel aliikataa kabisa, na huku nyumbani tayari kashampata yule mwanaume. Wakati anataka kufanya yao, Hazel akiwa anamtamani kishenzi, anakuja kuingia Sims. Sims anakuja kumind Hazel kwa nini amekataa kazi. Sasa Hazel akalazimisha kwamba yeye hawezi akafanya hiko kitu wala hawezi kuwa secretary, na anamuomba amwache ili aenjoy kwanza, watazungumza baadaye. Lakini Sims akakaza. Hazel akamuomba mchizi avae aondoke. Kwa mchizi hakufanikiwa kula tunda kwa Hazel. Sasa Sims alimind sana Hazel kwa kukataa kazi, kwa sababu hakuna chochote ambacho anakifanya pale, na anakula bure, analala bure, na vyote hivyo anavifanya Sims, kwani Sims amechoka sana. Basi akamwambia kwamba nimechoka kuwa nakusaidia kila kitu, utaondoka hapa. Hazel naye akamind akasema mimi sijaomba msaada wako. Sasa Hazel naye ana kiburi kinoma. Huyu sister akamwambia kwamba chagua mawili, upate kazi ili uweze kuwa unajilipia kodi na vinginevyo vyote, au utoke katika nyumba yangu. Hazel akaona sasa huyu ndo yuko serious hapa, hajawahi kumuona akiwa hivi Sims. Basi Hazel ilibidi akubali kwenda kuchukua ile kazi ambayo alikuwa amepewa. Hapa anapewa maelekezo kwamba kila mmoja waga anakuja saa 3, wewe utakuja saa 2. Hazel alishangaa sana, na Hazel anapokea maelekezo kwa dharau kinoma, bado hajaikubali kweli hii kazi. Basi hapa alipewa maelekezo yote na kwamba kwa nini atakuwa anafika mapema, kwa sababu atakuwa anaandaa ofisi na kila kitu kiwe sawa, lakini pia ndiye atakuwa anampelekea bosi kahawa. Hazel anarudi nyumbani huku akiwa amenuna kishenzi, hataki hata kumsalimia rafiki yake Sims kwa sababu alimlazimisha jana usiku kufanya kazi, sio kitu ambacho anakihitaji. Basi rafiki yake alibaki tu anamcheka. Sasa leo amefika tena huku kazini akiwa amechelewa. Huyu Maza alimind kinoma, na cha kushangaza ni kwamba yeye hajajibu email ambazo alitumiwa, hajui kama kazini kuna email wala nini, yaani anafanya kazi kivivu kinoma. Alifokiwa sana na huyu Maza. Wakati anaendelea kufoka, bosi anaingia hapa. Good morning Omari. Bosi anaitwa Omari. Wakati anaingia basi hapa Hazel kama kawaida alimtamani kishenzi, katoa macho kinoma. Wakati ameingia tu ndani na huyu dada mwenyewe anatetemeka, mwamba ni handsome. Hazel anakuja kuuliza huyo ni nani, anajibiwa kwamba huyo ndio bosi, ndio utakuwa unafanya kazi naye. Na hapa ilibidi waingie ofisini kwa bosi ili kumtambulisha Hazel. Basi katika kumtambulisha Hazel anabaki mule ndani akiwa anachekacheka tu pale kwa bosi. Bosi anamuuliza vipi, kuna taarifa gani nzuri? Hazel anaanza kung'ata midomo tu, akashindwa kujibu swali na bosi akamwambia aendelee kufanya kazi. Leo Hazel alirudi nyumbani akiwa na furaha kinoma, na yote ni kwa sababu amemuona bonge la handsome pale katika ofisi. Anajua lazima tu amkule. Akaja kumhadisia rafiki yake hapa. Sims anashangaa leo vibe la Hazel. Basi walianza kumjadili hapa bosi, na Sims akamwambia nahofia kwamba hautaweza kulala naye wala kufanya naye mapenzi. Kwa nini? Kwa nini siwezi? Yule ni bosi wako, usichanganye mapenzi na kazi. Akasema hiyo ndio itanifanya nifanye kazi vizuri. Basi nia ya Hazel ni mpaka amle bosi, yani mpaka wakulane tu. Hazel sasa alianza kuwa serious sana na kazi, na alikuwa anawahi kazini vibaya mno ili tu bosi amuone. Akienda anakuwa ametupia kinoma, kama kawaida anafanya shughuli zake ili bosi tu amuone. Basi Hazel akili yake uoga inamuwaza bosi tu, na akiitwa uoga anatabasamu kweli, yani anajua basi anaambiwa kitu kizuri, kumbe hamna kitu. Leo huku anarudi nyumbani anakuta rafiki yake Sims alishamfuatilia sana bosi wake na alishamjua mpaka jina kwamba anaitwa Omari na alishaoa miaka 20 iliyopita, lakini mke wake alishafariki miaka 2 iliyopita, ila waliacha mtoto ambaye tayari ana miaka 15, hivyo ni baba wa mtoto. Sasa Sims alitegemea akimwambia yote hayo Hazel yatamuumiza na achane na mpango kabisa kumfuatilia bosi, lakini Hazel kauli zake ni zile zile, yeye kuwa na mtoto sio shida, kwani na yeye ataenda kuwa mama. Leo anarudi kazini huku bosi anajaribu kumuuliza maswali kama ameshaandaa safari yake ya yeye kwenda London. Sasa Hazel anaanza kutiririka kinoma mpaka bosi anashangaa kwamba huyu ana akili hivi. Bosi hakuwahi kumwamini kabisa Hazel, lakini kila ambacho alikuwa akimuuliza ameshakifanya na amekifanya kwa usmart kabisa. Bosi alikuwa na mpango wa kwenda London na tayari safari hiyo ashaiandaa. Leo bosi alifurahishwa sana na Hazel, na yeye kuna namna fulani hivi Hazel alimchukua. Leo siku nyingine kazini, bosi yuko busy anafanya kazi. Hazel anaingia kumuuliza kama anahitaji msaada wowote, lakini mwamba anamwambia hapana, sina kazi yoyote kubwa mpaka unisaidie. Lakini Hazel akasisitiza kwamba ngoja nikachukua tu laptop nikusaidie, na hii inawafanya leo hii wanakuwa karibu hawa wawili, wanapiga kazi pamoja. Na hapa bosi anapata muda wa kumjua Hazel vizuri na kuenjoy ukaribu wake, lakini pia Hazel anaenjoy ukaribu wa bosi zaidi. Siku ya leo Hazel amelala, anasikia simu inaita, kuja kuangalia ni bosi. Anashangaa, ilibidi ashtuke na aanze kukohoa. Wakati anazungumza, bosi anamwambia samahani kwa kukupigia siku ambayo utakuwa off, lakini ninataka ubadilishe safari yangu ya kwenda London. Oh, kuna usalama boss? Ndiyo, kuna usalama. Unajua na kijana hapa, bibi yake alisema atakuja kumwangalia, lakini bibi yake amesafiri, hivyo siwezi nikamwacha peke yake. Lakini Hazel akasisitiza kwamba yeye anaweza kabaki, akamwangalia huyo binti yeye mpaka atakaporudi. Basi mchizi akafurahi na safari yake ikaendelea vile vile. Hazel ndio huyo hapa tayari yuko na huyu binti ambaye ni binti yake boss. Basi hapa hawaelewani kishenzi. Huyu dogo anaitwa Soraya, na siku hii Soraya na Hazel wanaanza kuzoeana. Basi wanapiga story pamoja mpaka Hazel anamchukua Soraya na kumpeleka kwa rafiki yake Sims. Basi walipiga story kishenzi. Siku hiyo wote walikuwa na furaha, wameanza kuzoeana, na hii ndiyo chance ya Hazel kuwa karibu sana na baba yake ambaye ndiyo bosi wake. Huu ni usiku, mtoto Soraya akaingiwa na majonzi makali sana akiwa amemkumbuka mama yake. Basi kanalia kishenzi. Hazel aliingia hapa akaanza kuwa nakabembeleza na akakapa maneno matamu kinoma. Wakati anaendelea kuongea nako, Omari anakuja kimya kimya, akuwa amewapa taarifa. Basi wakati bosi anafika pale, anataka kufungua mlango hivi, anasikia wakizungumza, inabidi atulie asikilize mazungumzo yao. Basi hii ikamuonyesha kuwa Hazel ana upendo kinoma. Basi alirudi huku sebuleni akajichukulia zake waini. Mara ghafla Hazel akaja, alishtuka na kumuuliza, sikujua kama unakuja, kumbe umekuja kitambo. Ndiyo, sikutaka tu niwasumbue, nilikuwa nasikia mnaongea. Basi Hazel akasema yeye anataka kuondoka, lakini mchizi akamwambia sasa ni usiku, utalala, chukua kwanza waini. Basi hapo ndio akakaa hapo anapiga waini na hisia zikawapanda. Hazel akapeleka kisi na mchizi akawa tayari kulipokea, na mara ghafla mchizi akaahirisha. Basi mazoea yanaendelea hapo mpaka kazini. Hazel anatoka kumfuata bosi kumwomba kama anaweza akatoka naye dina. Sasa wakati wanaendelea na maongezi, mara ghafla anaingia mwanamke mwingine. Hazel hamfahamu kabisa. Hey baby. Basi baada ya kusikia vile amemuita baby, basi alichukia kinoma Hazel. Alijisikia vibaya na huyu mchizi kweli akaipokea na akachapwa kisi pale mbele ya Hazel. Sasa hii ilimuumiza sana Hazel kumuona huyu mchizi kumbe ana mwanamke, na hapa wao ndio wakapanga kutoka. Hazel akakosa chance. Basi hii leo alilala na mawazo kinoma, lakini akaona sio kweli, siwezi nikakosa hivi hivi. Akaamka na kuingia kwa bosi, anabisha hodi, anafunguliwa. Bosi anashtuka kumuona Hazel pale. Sasa anaanza kuuliza, kwa nini umekuja sasa hivi usiku? Mbona kama sio muda wa kazi? Hii hapa sio kwa sababu ya kazi, nimekuja kwa sababu yako Hazel. Mimi nilijua jana tulikuwa na moment, kumbe wewe hata uniwazi hivi. Kwa nini unipendi? Unanionaje? Basi bosi Omari alipigwa maneno pale, pigwa maneno kinoma. Mimi nataka tuwe wote usiku huu, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Basi mzee wakabebana pale na mambo yakaanza. Ningekuachia hapo ili usikilize, lakini nahofia kuna watoto. Basi leo hii asubuhi Hazel kachoshwa kinoma, akiwa amelala vibaya mno. Kasoraya kanaingia ndani, kanamkuta amelala hoi. Anakuja kushtuka, kanamuuliza, kwa unampenda baba yangu? Wakati anaanza kujitetea, mzee anaingia pale akiwa ameandaa chai ili Hazel apate chai. Basi kakawapisha ili waendelee na yao. Na leo baba ilibidi aje kuzungumza na Soraya, akamweka wazi kwamba yule sasa ni mpenzi wake, na Kenya akakuwa na baya, kwani kalishampenda Hazel. Basi hapa penzi lao linakuwa la moto kinoma, mpaka wanaanza kujionyesha kazini. Wafanyakazi sio kuona wivu kinoma, wao hawa kila siku ni mapenzi tu, kwa sababu Hazel anapenda mambo ya mipinduko. Basi ndo hapa amefika sasa. Leo ni siku ambayo wamejiandaa ili watoke waende date. Wakati Hazel anajiandaa, huku mlango unagongwa, anayekuja kufungua hapa mlango ni Omari. Basi anaingia rafiki yake mmoja mkubwa sana. Sasa anamwambia, oh, unaenda kwenye date? Ndiyo. Basi Omari alifurahi sana, anataka kumuona mwanamke ambaye ana date na mchizi Omari. Basi wakasogea ili amtambulishe. Anashuka Hazel, wote wanapigwa na butwa. Hazel, Alex. Sasa mchizi anaitwa Alex. Kumbe Alex akaanza kumtambulisha kwamba huyu dem ndio yule ambaye mimi nataka kufunga naye ndoa, akanikataa siku ya harusi, akanitoroka, ndio una date naye atakuharibia maisha. Basi Alex alimkandia sana Hazel kwa mchizi, kandia sana, na hapo ndio penzi lao likawa limevunjika. Hazel aliishi kwa tabu sana, alikuwa analia kinoma. Ukweli ni kwamba Hazel mwanaume pekee ambaye ametokea kumpenda ni Omari, lakini Omari ndio kwanza hamuelewi. Rafiki yake alimshauri aende akamwombe msamaha Omari, basi akaenda, lakini Omari alichomoa msamaha wake na alimfukuza pale tu Nyumbani. Hazel sasa hata kazini huku anachekwa kishenzi na watu. Basi hapa Hazel alichukua maamuzi tena ya kwenda kumuomba samahani Alex. Alimuomba sana samahani Alex, lakini Alex alikuwa tayari hana shida na Hazel. Mambo yalishapita. Alimwambia tu mimi tayari na maisha yangu, kwa ulichokifanya kimeisha. Basi Alex alimsamehe. Basi hapa Hazel hakuweza kukata tamaa, akawa anarudi kwa bosi wake mara kwa mara ili kuenda kuomba msamaha, lakini hakuwa anasikilizwa wala hakuwa mchizi anakuja kumsikiliza kabisa. Lakini leo hii hapa amejaribu tena, mchizi akashuka chini ili aje kumsikiliza. Basi Hazel alitumia ile nafasi, alilia kinoma na akamueleza yote mchizi, lakini mchizi akamwambia mimi na wewe niisha kusamehe, lakini nataka tuweke kazi iwe professional, mahusiano yetu yawe kiprofessional. Lakini huyu mtoto akamwambia mchizi kwamba yeye anampenda sana, hajawahi kupenda hivi na ameshabadilika sasa, ni mtu mwingine kabisa, yale yalikuwa ni maisha ya zamani. Basi mchizi alimkazia kweli Hazel na Hazel akaamua kuondoka. Sasa leo Soraya aliamua kukaa na baba yake, kwani alikuwa anasikia yote yanayoendelea kati ya yeye na Hazel. Basi Soraya alianza kulia sana, akimkumbushia mama yake makosa ambayo alishawahi kufanya, na wakati anakaribia kufariki kwa sababu ya kansa, baba yake ndo akaanza kumpenda. Basi akamwambia usichezie tena fursa, huyu ni mwanamke ameshaomba sana msamaha, lakini hautaki kumsamehe, unarudia yale yale ambayo uliyafanya kwa mama yangu. Aliyofanya kosa moja kuweza kumsamehe, ukamsamehe karibia na kufa. Basi mchizi ya maneno alimchoma sana, akakubali kulifikiria swala la kurudiana na Hazel. Basi hapa leo hii Hazel anatoka nje, anakuja kukutana na mchizi. Mchizi amerudisha majeshi nyuma. Hazel sasa anarudi kwenye penzi na huyu mwamba Omari. Basi na picha yetu ndo hii hapa inaisha. Mchizi amemsamehe Hazel na Hazel tayari ana furaha, penzi limerudi. Basi haya ndiyo mapenzi. Mapenzi ukipenda kweli unaweza kujikuta unabadilisha tabia zako zote chafu. Ulikuwa pamoja na mimi, asante. Usisahau kusubscribe.